Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya. Tusome Zaburi ya 105. 105 mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi 105 mstari wa kwanza kwa sita inasema, Haleluya. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi. Zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Na ufurahi moyo wa mtafutao Bwana. Mtakieni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahim mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Amina. Tuombe. Njoo Baba, unitumie kama spika tu. Mnenaji awe ni wewe ndani yangu. Saidia watakaolipokea neno. Miinuko yote na madhihirisho ya nguvu za giza ninakanyaga na kuponda, ninapiza, kulaani na kukemea katika jina la Yesu. Ninaachia neema na baraka kwa ajili ya watu wako ili utukufu wako uendelee kuonekana katikati yetu. Kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, watu wote waseme amen. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Tumesoma Zaburi ya 105 mstari wa kwanza, tukasoma hadi mstari wake wa 6. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo ni kusema ona maajabu ya Mungu. Mwambie aliye karibu yako, ona maajabu ya Mungu. Sijasikia. Mwambie aliye karibu yako, ona maajabu ya Mungu. Maajabu ya Mungu yako dhahiri, yanaonekana waziwazi. Kwa sababu ile kulala na kuamuka tu ni muujiza. Kuna watu walilala jana, leo ni marehemu. Mkiangalia kwenye mitandao, vifo vinapita hata mipaka. Ni kama vile watu wanakufa vitani. Lakini ni dalili za mwisho. Bwana tusaidie sana. Ndio maana somo letu la siku ya leo linasema ona maajabu ya Mungu. Kwa nini nione maajabu ya Mungu? Ninaona maajabu ya Mungu kwa sababu ninaendelea kupumua. Niko na afya. Niko hai. Lazima nimtukuze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie aliye karibu yako mtukuze Mungu. Jamani, nafasi hii ambayo tuko nayo, watu wanapoteza uhai hata kama hawajasikia mahali popote panauma. Unasikia mtu tu, tulikuwa naye kazini, tulikuwa naye kanisani, amekufa. Sisi ambao tunaendelea kupumua ni maajabu ya Mungu. Haleluya. Hatuwazidi wale wanaokufa kila siku. Hatuwazidi wale wanaofanya maajali kila siku. Hatuwazidi wale wanaoumia na kutaabika kila siku. Lakini ni maajabu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walio wengi hawaoni maajabu ya Mungu, ndio maana unakuta hata kipindi cha shukrani watu wanashindwa kusimama kumshukuru Mungu. Wale wanaoona maajabu ya Mungu ndio wanaona kwa hii nafasi, kwa hii fursa, acha nimshukuru Mungu. Haleluya. Kumbuka topic yetu ya siku ya leo ni ona maajabu ya Mungu. Kwa hiyo ukiona maajabu ya Mungu utajua ya kwamba Mungu yupo. Ikiwa nipo, kuna mtu ambaye anashughulika na husika na maisha yangu.
Haleluya. Ikiwa unafanya kazi, kuna mtu ambaye anahusika na usalama wako. Ikiwa unafanya mambo mengine yote, kuna mtu ambaye anahusika na uhai wako. Kwa hiyo ona maajabu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiona maajabu ya Mungu, tutamtegemea Mungu katika maombi yetu. Tutamtegemea Mungu katika sala zetu. Tutamtumikia Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiyaona maajabu ya Mungu, tutaona umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kama hatuoni maajabu ya Mungu, ina maana hatuoni madhihirisho ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kila mmoja mahali alipo atafakari matendo makuu ya Mungu anayomtendea kila inapoitwa leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ona maajabu ya Mungu. Mungu ni wa ajabu. Na ndio maana hii Zaburi inasema mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Ina maana watu wajulishwe matendo ya Mungu kwetu ni makuu kuliko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Mungu akutie nguvu. Mungu akuwezeshe ili uendelee kutambua ya kwamba matendo makuu ya Mungu yanafanyika kila inapoitwa leo kwa ajili ya uzima na uhai wako. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.